Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Nashukuru Watanzania wote kwa kutusapoti, bila wao si kitu, wamekuja kwa wingi, wametupa sapoti. Namshukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Maswali?
Mechi kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu, haikuwa ngumu sana kwa sababu tulipata nafasi, tumeshindwa, tumekosa, tumerudi ndani, mwalimu ametupa maelekezo, tumerudi kipindi cha pili tumeweza kupata nafasi, tumetumia. Nasema tunatamani tena kurudi AFCON kwa sababu mimi nilikuwa sijaenda AFCON, nimepata nafasi hii tena, tunatamani kwenda tena AFCON. Nina furaha sana. Nashukuru sana Mungu. Nina furaha, nilikuwa na furaha kwa sababu ndio goli langu la kwanza timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.
Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, alafu pia support ya nyumbani, na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu jinsi inacheza. Walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumeona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Asante sana. Kwanza naweza kukuambia kuwa set pieces corner sio goal, ni njia moja ya kutafuta goli. Kwa hiyo tuliendelea kutafuta, tunaendelea kulifanyia kazi, na normally kwa timu bado ingali tunaanza mwanzo, sijakuwa muda mwingi, sijafika sana kuwa na hiyo touch nzuri kwa kona au kwa free kick au kama tunasema, ni kitu ambayo tunaendelea kukifanyia kazi, kwa sababu siwezi kufika, nilikuwa na siku nne za maandalizi, siwezi kufikia hapo hapo unaanzia tutafute kona. Kuna mambo mengine niliweka mbele, ila gisi muda unaendelea ndio tutakuwa tunalifanyia kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ya team. Jambo la unasema nalo la kiufundi ya kumtoa Sanchez ilikuwa ni moja ya njia ya kuongeza striker. Niliondoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma, tuendelee na wale mabeki, alafu niongezee striker kama kisi mradi kamweka nchi mbili, pressure iendelee kuwa juu zaidi. Kitu cha kwanza nilikuwa nimeandaa kwa plani, nilijua kama dakika 15 za mwanzo tutakuwa nafasi clear net tatu au nne. Tukiweza kuconvert mbili au hata moja tatu, mechi itakuwa hizi. Umeona chance ya Msuva, captain pia tulipata nafasi mwanzo tukaziharibu. Kwa hiyo kwa timu kama hii umeona kama walimaliza first half na zero corner, one shot on target na one goal. Kwa hiyo ndio mystery ya mpira. Sometimes unaandaa, kwa sababu mimi mwalimu ni kuandaa mfumo ambao nahakikishe kuwa tunafika mgoli, lakini jukumu la kumaliza kupiga shuti mpaka mgoli, kama hisi umesema, tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye AFCON. Pointi tatu ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6. Ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na tatu. Bado tuna focus kwa tatu ziko mbele, kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombe tufike salama. Na afu pia after game kama hii sijui after itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri, na tutakuwa tuko kwenye safari, tukifika salama nina imani kuwa tutaweza kupush zaidi jinsi tulifanya kwa.